Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amelitaka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kuongeza nguvu zaidi katika kusimamia utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo mara baada ya kuongoza zoezi la kufanya usafi katika soko kuu la Wamachinga mjini Dodoma, ikiwa ni katika kuadhimisha Siku ya Mazingira Duniani leo tarehe 5 Juni mwaka 2023, ambapo amesema ni lazima kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa kwa wanaokiuka maagizo hayo pamoja na kuwataka watendaji wote wanaohusika kusimamia kwa karibu uzalishaji wa matumizi ya mifuko mbadala.
Kwa hiyo natoa maelekezo kwa NEMC, Baraza letu la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, pamoja na mamlaka za serikali za mitaa nchini kote kusimamia na kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka maagizo haya. Lakini pia watendaji wote wanaohusika wasimamie kwa karibu uzalishaji na matumizi ya mifuko mbadala. Wahakikishe mifuko yote inayozalishwa inaonesha taarifa za mzalishaji, yaani anwani yake, mifuko inazalishwa wapi, na kama mifuko hiyo inakidhi viwango vilivyowekwa na mamlaka husika. Lakini pia kwa makampuni na watu binafsi wanaozalisha bidhaa za plastiki, hakikisheni taka zinazotokana na bidhaa ambazo mnazalisha zinakusanywa na kuondolewa. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu, tuache mazoea ya kutupa taka ovyo. Sio ustaarabu kila mahali kufanya ni jalala la kutupa taka. Ni lazima sasa tujenge tabia ya kuyaweka mazingira yetu yawe safi. Na kwa wale walioko maeneo ya mijini, ni vema kila kaya iwe na sehemu mahususi ya kuhifadhi ama kuchomea takataka. Lakini ninawataka pia wamiliki wa mabasi na magari binafsi wawe na vyombo au vikapu vya kuweka taka katika magari yao, ili abiria wasitupe chupa za plastiki na taka nyingine barabarani au majini.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo amesema suala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira limeendelea kupewa kipaumbele hapa nchini, ambapo kwa kutumia Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kauli mbiu iliyopo ni yenye lengo la kuhamasisha ajenda ya utunzaji mazingira na kutunza vyanzo vya maji, huku akiwapongeza wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi ngazi ya vyuo vikuu kwa kujitoa kuhifadhi mazingira, ikiwemo kampeni ya Soma na Mti yenye lengo la kuhamasisha upandaji wa miti mashuleni.
Mheshimiwa Makamu Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ya kitaifa, ya kimataifa ambayo imesema kwamba piga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Sisi Watanzania tukaitohoa, tukaipeleka katika uhalisia, tukasema kwamba usafi ufanyike na kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya kujenga uchumi. Na bahati nzuri mbio za Mwenge za mwaka 2023 ndio zimebeba kauli mbiu hii ya mazingira. Makamu wa Rais, naomba nikupe taarifa, niliweza kushiriki mbio za Mwenge katika maeneo kadhaa. Naomba nikwambie kazi kubwa huko site, kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Abdallah Shaibu Kaimu anafanya kazi kubwa ya kueneza ajenda ya mazingira, na vijana uliowatoa katika ofisi yako wako site wanapeleka ujumbe wa mazingira. Mheshimiwa Makamu Rais, mimi nishukuru sana Watanzania walivyokubali na hasa vyuo vikuu. Mheshimiwa Makamu Rais, maelekezo yako umeona hapa wakuu wa chuo wenyewe wapo wakiambatana na wanafunzi wao, lakini sio hivyo na upande wa shule zetu za msingi na sekondari. Mheshimiwa Makamu Rais, kazi kubwa inafanyika huko site, hususan kampeni ya Soma na Mti. Lakini wadau wetu wa maendeleo, habari, Corporation Association, watu wa chapakazi. Leo hapa kuna kila na wenzetu wa TEA leo wamefunga kazi wiki nzima, wako hapa Dodoma kufanya hii kazi. Makamu wa Rais, nikwambie ajenda ya mazingira iko salama, kazi inaenda vizuri site, na hususan Makamu wa Rais, naomba nilete salamu za taasisi yako, taasisi ya NEMC. Kwa kweli toka maagizo ulioyatoa ya matumizi ya mifuko ya plastiki kutokomeza, wako site. Siku moja niko Singida pale usiku, niliwakuta wako site wanafanya kazi ya kupambana na mifuko ya plastiki. Agizo hili umelitoa wewe mwenyewe ukiwa kule Dar es Salaam, sasa linatekelezeka katika kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema mkoa huo unaendelea na kampeni ya kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki ambapo tayari kwa kushirikiana na NEMC wamekifungia kiwanda kimoja kinachozalisha mifuko hiyo, huku akiongeza kwa kueleza kuwa elimu inaendelea kutolewa katika masoko na maeneo mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wanaachana na matumizi ya mifuko hiyo.
Kauli mbiu yetu Mheshimiwa inahusu mambo ya mifuko ya plastiki. Sisi Dodoma tunaishukuru sana NEMC, tumeshirikiana nao vizuri, wamefanya kazi kubwa katika kipindi ambacho mmetoa maelekezo. Katika mkoa wetu wa Dodoma kulitokea mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza mifuko ile, alishikwa, lakini wauzaji mbalimbali ambao walikuwa na mifuko ya plastiki kwa wingi walishikwa, japo bado iko mifuko inayoingizwa toka maeneo ya nje, lakini kwa kweli wamefanya kazi nzuri ya kudhibiti mifuko ya plastiki. Wanaendelea kupita katika masoko ili kutoa elimu na wananchi wajue umuhimu wa kuzuia mifuko ya plastiki.
Zoezi la kufanya usafi katika soko kuu la Wamachinga mjini Dodoma limewashirikisha viongozi mbalimbali, wananchi na watumiaji wa soko hilo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kwa mwaka 2023 inasema shinda uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.